An-nuzulu biQuba, kushukia Quba. Fa'adala bihim dhata al-yamin, akakengeuka, akawakengeuka wao, akawakwepa wao upande wa kuliani. Hatta nazala bihim fi bani Amr bin Auf biQuba, mpaka akashuka pamoja na wao, akashuka kwao. Hatta nazala bihim, mpaka akashuka pamoja nao, akafikizia pamoja na wao. Fi bani Amr bin Auf biQuba, pamoja katika kabila la Bani Amr bin Auf huko Quba. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuingia Madina moja kwa moja, akaingia Quba kwanza kwa Bani Amr bin Auf. Walladhi haqqaqahu almarhum Mahmud Basha al-Falaki, na lile ambalo amelithibitisha almarhum Mahmud Basha al-Falaki, mwanachuoni wa mambo ya falak, yani mambo ya elimu ya falak, anakusudia elimu ya mwenendo wa jua na nyota. Anna dhalika kana fi al-yawm ath-thani min Rabi'in al-awwal, kwamba hilo lilikuwa katika siku ya tarehe 12, siku ya pili katika Rabi'in al-awwal, fi al-yawm ath-thani, katika siku ya pili min Rabi'in al-awwal, katika mfungo sita, alladhi, siku ambayo yuwafiqu 20 September Ailul sanata 22 wa baada 600, ambalo hili linawafikiana na tarehe 20 mwezi wa 9 ni Septemba mwaka 622. Hiyo hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuingia kwake Quba ilikuwa ni tarehe 20 Septemba mwaka 622. Wa hadha, yani alitengeneza zile hesabu, mahesabu yake na mpaka akaona kwamba ilikuwa ni tarehe hii. Huo mwaka huo aliohama Mtume sallallahu alaihi wasallam na siku hiyo na mwezi huo ilikuwa ni tarehe hii. Wa hadha awwalu tarikhin jadidin, na hii ndiyo tarehe ya mwanzo mpya lidhuhuri lislami, kwa kudhihiri Uislamu, baada madha alayhi 13 sana, baada ya kupita juu yake miaka 13, 13 sana, miaka 13. Wa huwa, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mudhayyaqun alayhi, ni mwenye kutiwa dhiki, min mushriki Quraishi, kutoka kwa washirikina wa Makuraishi, wanamtia dhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamnu'un min aljahri biibadati rabbih, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuzuiliwa kudhihirisha kumwabudu Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, anafanywa dhiki na Makuraishi na kadhalika, anazuiliwa kudhihirisha kumwabudu Mola wake. Wa amma al'an, na ama hivi sasa, faqad awahu Allahu huwa wa sahabatuhu, huwa wa sahabatuhu, ama hivi sasa amemuhifadhi yeye Allah, yeye na masahaba zake, ridwanullahi alaihim, radhi za Allah ziwe juu yao. Baada an kanu qalilan, baada ya kuwa wao ni wachache. Yatakhatafuhum nnasu, wanawabokora wao watu. Yatakhatafuhum nnasu, wanawabokora wao watu. Pale katika tarikhi anasema lamma arada almuslimuna fi khilafati amiri almu'minin Umar, fi khilafati amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wada'a at-tarikh, walipotaka Waislamu katika ukhalifa wa amiri almu'minin Umar ibn al-Khattab kuweka tarikh, ja'alu mabda'ahu min hadhihi alhijrati ash-sharifa, walijalia, waliweka mwanzo wake, mwanzo wa tarikhi ni kutokea kuhama, kutokea hii hijra tukufu. Waliadami almukhalafati baina badi alhijrati wa badi sanati alhilaliya, na kutokuwepo mukhalafa, kukosekana mukhalafa, yani kukhalifiana baina ya kuanza kwa hijra na kuanza mwaka kwa mwezi mwandamo. Qaddamu mi'ada alhijra, wakatanguliza miadi ya hijra shahrain, miezi miwili, wa 12 yauma, na siku 12. Waja'alu bada alhijra min muharramin sanataha au min muharrami sanatiha, Na wakajaalia kuanza kwa hijra ni kutoka kwenye Muharram ya mwaka wake, ha? Ili kusije kapishana. Kwa hiyo wakarudisha nyuma, wakasema basi tarehe ya hijra itaanza mfungo 4, yani mwezi wa Muharram, si ndio mwanzo wa mwaka? Basi itaanzia hapa badala ya kuanza kwenye mfungo 6. Hijratul anbiya, kuhama mitume. Wa bihadhihi alhijrati tammat lirasulina sallallahu alayhi wasallam sunnatu ikhwanihi min alanbiya'i man qablahu, na kwa hijra hii kulitimia kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ada ya wenzake, ada ya ndugu zake, ni wenzake katika manabii, man qablahu au min qablihi, waliokuwa kabla yake. Fama min nabiyyin minhum, hakuna nabii yoyote miongoni mwao, illa nabat bihi biladu nashatihi, ila ulimchukia yeye mji wa kukua kwake, ule mji wake aliokulia ulimchukia, yani watu wake. Illa nabat bihi, isipokuwa ulimchukia yeye, biladu nashatihi, mji wa kukua kwake. Fahajara anha, akauhama. Min Ibrahima abil anbiya, kutokea Ibrahim baba wa mitume, wa khalilillah, na kipenzi cha Allah, mwandani wa Allah, ila Isa kalimatillahi wa ruhihi, mpaka kwa Isa tamko la Allah na roho yake. Kulluhum ala adhimi darajatihim, wote hao pamoja na ukubwa wa daraja zao. Ala pamoja, kulluhum, wote hao, ala adhimi darajatihim, pamoja na ukubwa wa daraja zao, wa rif'ati maqamihim, na ukubwa na utukufu wa vyeo vyao. Uhinu min ashairihim, walidhalilishwa, walinyongeshwa na jamaa zao, jamaa zao waliwanyongesha, waliwadhalilisha. Fasabaru, wakasubiri, liyakunu mithalan, ili wawe ni mfano, liman yati ba'dahum, kwa watakaokuja baada yao, min muttabi'ihim, katika wafuasi wao. Huo ni mfano wa nini? Fi thabat wasabr, katika kuthibiti na kusubiri, ala almakarih, juu ya mambo ya kuchukiza. Maadama dhalika fi ta'ati llah, muda wa kudumu hilo liko katika taa ya Allah. Kwa hiyo itakuwa ni darsa na ni mauidha kwa wale watakaokuja baada yao katika wafuasi wao, kwamba jambo linataka thabati, nataka subra. Unapokutana na mambo ya kuchukiza katika jambo la taa, fanya subra. Fasal Misra, basi iulize Misri, wa tarikhaha, na tarikhi yake. Uliza, iulize Misri na historia yake. Tumbiuka an Israila Yaqub, itakupa habari kuhusu Israil, yani Yaqub, wa banihi, na watoto wake, annahum hajaru ilaiha, kwamba wao walihama kwenda katika hiyo nchi ya Misri. Hinama raau min baniha tarhiban bihim, wakati walipoona kutoka kwa watu wake kuwakaribisha wao, walikaribishwa vizuri. Hinama raau min baniha tarhiban bihim wa tarkahum wama yaabudun, na kwa kuacha kwao na yale ambayo wanayaabudu. Ikraman liyusufa wa hikmatihi, ikraman liyusufa, kwa ajili ya kumkirimu Yusuf, wa hikmatihi, na hikma yake. Walamma madat sinun, na ilipopita miaka mingi, nasiya fiha almasriyun tadbira Yusufa, walisahau katika miaka hiyo wa Misri mipangilio ya Yusuf, wa fadlahu, na walisahau fadhila zake, alaihim, zilizoko juu yao. Fadtahadu bani Israila wa adhauhum, wakawabana bani Israil na wakawaudhi, wakawatia katika dhiki wana wa Israil, wakawaudhi. Kharaja bihim Musa wa Harun, akatoka nao Musa na Harun, liyatamakkanu min i'ta'i llahi haqqahu fi ibadatihi, ili wapate nafasi ya kumpa Allah haki yake katika kumwabudu yeye. Liyatamakkanu, ili wapate nafasi, min i'ta'i llahi haqqahu, katika kumpa Allah haki yake, fi ibadatihi, katika kumwabudu yeye. Waharaba almasihu alayhi salatu wassalam min alyahud, na aliwakimbia Masihu Isa alayhi salatu wassalam kuwakimbia Mayahudi, hina ma kadhabuhu, wakati walipomkadhibisha.
Faaradu alfatka bihi, wakataka kumuua. Faaradu alfatka bihi, wakataka kumuua. Hatta kana min dhimni taalimihi litalamidhihi, mpaka yakawa miongoni mwa mafundisho yake kuwaambia wanafunzi wake, tuba lilmatrudin, kheri zote ni kwa wenye kufukuzwa, kheri zote ni za wenye kufukuzwa. Min ajli albir, kwa ajili ya kutenda wema. Lianna lahum malakuta as-samawat, kwa sababu watapata wao ufalme wa mbinguni. Lianna lahum, kwa sababu watapata wao malakuta as-samawat, ufalme wa mbinguni. Thumma qala ba'du, kisha akasema baada ya hapo, ifrahu, shangilieni, ifrahu, shangilieni, watahallalu, nasemeni la ilaha illa Allah. Wengine wakatafsiri watahallalu, nasemeni haleluya. Lianna ajrakum adhim, kwa sababu ujira wenu ni mkubwa, fi samawati, katika mbingu. Fa innahum taradu al-anbiya alladhina qablakum, kwa sababu wao waliwatoa mitume waliokuwa kabla yao. Tahallalu ndio maana yake, nisemeni haleluya, yani kiwa nasema Kiibrania maana yake la ilaha illa Allah. Wasali alqura allati halat biha niqmatullahi, na iulize miji au vijiji ambavyo halat biha, imeshuka kwenye miji hiyo niqmatullah, adhabu ya Allah, bikufri ahliha, kwa sababu ya ukafiri wa watu wake. Kadiari Lut, kama vile miji ya Lut, wa Adi wa Thamuda, na miji ya Adi na Thamud. Tumbiuka an muhajarati al-anbiya'i minha, itakuelezea, itakupa habari wewe ya kuhama mitume, kuhama kutoka miji hiyo, kabla hululi niqma, kabla ya kushuka adhabu. Fala gharabata, kwa hiyo hapana ajabu, hapana geni, an hajara alayhi salatu wassalam, kuhama mtume alayhi salatu wassalam, min biladin man'ahu ahluha min tatmimi ma aradahu Allah, kuhama kutoka kwenye mji ambao wamemzuia watu wake kutimiza alilolitaka Allah. Sunnatullahi fi alladhina khalu min qabl, hiyo kama ni kama ada ya Allah, sunnatullahi, kama ada ya Allah, kawaida ya Allah, fi alladhina khalu min qablu, kwa wale ambao walitangulia wamepita kabla ya hapo. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, na hutapata, hutakuta katika ada ya Allah mabadiliko, kubadilika kokote, kwa maana iko vile vile ada ya Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi almu'minin wa liibadihi alkafirin. Nasalu Allah lana wa lakum al-afiyah wassalam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin.